Baboria, Riprozate Kapalia. Lord, you're worthy. Thank you for saturating the house with your power. Thank you for saturating the house with your presence, oh God. Receive all the glory. Holy Spirit of the living God, how we welcome you. We welcome you, Jesus. Have your way. Have your way, King of glory. Have your way, Adonai. The Bible says, from the rising of the sun until the setting of the same, your name is to be hallowed. Your name is to be exalted. Your name is to be worshipped. I worship you, Jesus. I worship you, Jesus. Your people are gathered here because of you. And I know, Jesus, you never gather your people in vain, but you have a purpose tonight. May this be a divine night, oh God. I name it a night of encounter. Oh, Shaka Palida Baboria. This is Mount Zion, the city of the living God. Anything is possible. Anything is possible. Rika Palina Mazaria. Oh my Lord, this is Bethel where people are meeting with you. The Bible says that Jacob lied down and he saw a ladder from heaven above and to the earth below, and the angels were ascending and descending. Oh God, may we encounter you tonight. We have left our sleep because of you. May we encounter you. May we encounter you. May we encounter you, Jesus. May we encounter you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. In Jesus' mighty name, we worship and believe. Say amen. I want you to step aside ukaweze kujaza viti vya mbele. Kila mmoja kama umeketi nyuma na kuna kiti mbele yako haina mtu, sogea mbele, sogea mbele. Let us come in front. Then I want us to put our hands together as I usher in our bishop, my spiritual father, in the mighty name of Jesus. Wale wanakuja, sogeni mbele. Apige makofi baba yetu wa kiroho anapokuja katika jina la Yesu.
Amen. Inua mikono yako juu tumwambie Yesu nakupenda. Inua mikono yako. Mwambie Lord, I love you. I love you, Jesus. I love you, King of Glory. Emakasela babo shanda rababo zikatalaba. Masela babori akatela masando kopomozia. I love you, Lord. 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 Love you, Lord. I love. Lift up your hands and tell him, Lord, I love you, Lord. I love you, my Savior. I love you, Lord. I love you forever. I love you, Lord. I love you. I love you, Lord. I love you, my Father.
I pray, I praise you forever. Lord, I praise you forever. Jesus, I praise you forever. I praise you forever. Oh, I worship you. I worship you. I worship you. Are my Savior. I worship you. I worship Jesus. I worship you, Lord. I worship you forever. Worship you. I worship you. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Hallelujah. Just lift up your hands, let your heart tell him, Lord, I love you.
Thank you, Lord.
And I will love you forevermore. Thank you for loving me, Father. Thank you for loving me, Father. I will love you forever, Jesus. Oh, yakatalaba shanda rakabazia. Marebe sende repereze kataria. I love you, Lord. My heart loves you, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. We love you forever, Lord. We love you forever, Jesus. Hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Mfalme. Wastahili sifa na utukufu Baba. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Unaweza nyosha mkono kama yangu, mpatie Yesu makofi mazuri. Ya Yesu ni ya juu, ya Yesu ni ya juu, ya Yesu ni ya juu, ya Yesu ni ya juu. Amen. Bwana asifiwe. Weka mkono juu, sema hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Turn to your neighbor and tell him, neighbor, I'm blessed. And nobody can curse me. Please talk to your neighbor and tell him, neighbor, I'm blessed. And nobody can curse me. Oh, Shakabazanda Rabazikatila Baboria. Oh, Jesus is Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Mungu awabariki waimbaji katika jina la Yesu. Tumeshukuru kuwa pamoja na nyinyi katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi kwa wiki nzima tunapofunga mikutano yetu ya jioni siku ya leo. Tumeshukuru Mungu kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu, maana Mungu aliye hai. Asante kwa nyinyi ambao mnatazama mkiwa nyumbani, mmekuwa wa baraka sana kwetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tutazame pia jioni ya leo kwa sababu ya kubarikiwa na neno la Mungu, na usisahau kushare video hii ili ikaweze kuwa baraka kwako. Kabla sijamkaribisha mhubiri wetu, ni kwamba na siku ya kesho itakuwa na nafasi ya kupumzika na pengine ya kutembeza wageni wetu katika jina la Yesu. Tutakutana hapa Jumapili katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tukutana hapa Jumapili, tutakuwa na ibada tatu ambazo zitakuwa za baraka, asubuhi mbili, alafu jioni tutarudi pamoja tufunge chapter, tuseme praise the Lord, hallelujah. Bwana asifiwe. Mpaka hapo ambao wamekuwa akija kila siku, sinatumai kuna kitu Mungu amefanya kwa maisha yako.
Amen. So Mungu akubariki sana. Let me take this opportunity to welcome the man of God, Pastor Nick, all the way from Croatia. Yes, I want you to come and minister to us in the name of Jesus. Hallelujah. We are blessed to have you in Winners Celebration Center. You are a great blessing to us, and we thank God for what He's doing in your life. The Lord bless you. The Lord bless you. Amen.
Can you hold this up just a minute? Thank you. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Please have a seat.
Amen. Naweza toka kuketi.
Amen.
Amina.
I want to look tonight in the book of Revelation
Nataka tukaweze kushiriki usiku wa leo kwa kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 3.
at chapter 3. And I just want to read two verses.
Nataka tukapate kusoma aya mbili peke yake.
This is what it says, picking it up at verse 7.
Aha, tunaanzia Ufunuo Yohana 3:7.
To the angel of the church of Philadelphia write,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia aandika,
these are the words of him who is holy and true,
haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu na aliye wa kweli,
who holds the key of David.
aliye na ufunguo wa Daudi,
What he opens, no one can shut,
yeye mwenye kuufungua wala hapana afungaye,
and what he shuts, no one can open.
na afunga wala hapana afunguaye.
I know your deeds.
Na yajua matendo yako,
See, I have placed before you an open door
na tazama, nimeweka mbele yako mlango ulio wazi, Aha, ambao hakuna awezaye kuufunga.
that no one can shut. I know that you have a little strength,
Najua ya kuwa una nguvu kidogo,
yet you have kept my word
nawe umelitunza neno langu,
and have not denied my name.
wala haukulikana jina langu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to speak about God's open door.
Aha, leo tunataka kushiriki kuhusu Mungu kukufungulia mlango.
The second verse, verse 8,
Aha, ukiangalia mstari wa 8,
was a verse that God gave to me
aha, ni andiko ambalo Mungu alimpa Pastor Nick
when, as a young Christian, just saved a year.
wakati alikuwa Mkristo mdogo ambaye ameokoka.
I was only 19 when God had spoken to my heart
Aha, alikuwa miaka 19 wakati Mungu alimpa andiko hili, akimwambia, akimfunza jinsi ya kumtumikia.
about serving Him. I had said, Lord, I'll go anywhere and do anything you want me to do.
Naye Pastor Nick akawa akimwahidi Bwana, samahani, nitaenda utakaponituma na nitaenda utakaponionyesha.
I felt led to missionary work, and in particular at that time, China.
Aha, naye akawa katika ile kazi ya missionary na haswa kule Uchina.
So I applied to the Worldwide Evangelization Crusade
Aha, naye akapata kuapply kule katika Worldwide Evangelism
to become a student in their missionary training college in Glasgow.
ili akaweze kukua mkufunzi kule.
And that was just about 30 miles from my home in Ardrossan.
Na pale ilikuwa yapata maili 30 kutoka mahali anaishi.
I attended the interview process with the principal,
Naye akaenda kule akashiriki huko, kaanza mafundisho.
only to have him say, finish serving your apprenticeship first.
Aha, naye akamsikia Mungu akimwambia kwamba maliza kile ambacho unafunzwa huko.
That meant for me at least another year.
Aha, na hiyo anasema kwamba ikamtanguliza at least mwaka mmoja.
And I went home quite distraught.
Aha, naye anasema kaenda nyumbani akiwa anafurahi moyoni.
I said, Lord, what are you doing?
Akamuuliza Mungu, Bwana, ni nini wafanya?
I believed I heard you and obeyed you.
Aha, ninaamini kwamba nilikusikia na nimekutii.
I got down on my knees beside my bed
Naye akapiga magoti kando kando ya kitanda chake, Akamwomba Mungu.
And prayed. And I did something I don't recommend that you do.
Aha, na akafanya kitu ambacho akuambii ama akufunzi wewe ukakifanya.
I just opened my Bible and said, "Lord, speak to me."
Aha, naye akafungua tu Biblia na akamwambia Mungu, "Ninenee."
Something I don't recommend to you.
Kile ambacho yeye hakusii wewe kwenda kufanya ama hakufunzi wewe ukifanya.
I had a friend who did that.
Alikuwa na rafiki ambaye alifanya hivyo.
And it opened at the verse
Aha, naye akawa akifungua kurasa
where Judas went out and hanged himself.
Aha, mahali Yuda Iskariote aliweza kujinyonga.
So he said, "That can't be right." So he flipped it open again.
Naye akasema ninaweza ibadilisha tena, akafungua kurasa nyingine.
And the verse said, "Go you and do thou likewise."
Aha, akafungua kile kurasa ambayo inasema enenda ukafanya vile vile.
So not a good idea to do this.
Aha, sasa hakuna sababu ya wewe kufunga Biblia na kufungua tu,
But God was very gracious to me.
ila Mungu alikuwa wa neema sana kwa Pastor Nick.
And I opened this at Revelation 3 and verse 8.
Naye akafungua kitabu cha Ufunuo Yohana 3 aya yake ndogo 8.
God said, "See, I have set before you an open door."
Aha, Mungu akamwambia, tazama, nimeweka mbele yako mlango ulio wazi.
You see, I thought the principal had closed the door.
Aha, unajua wakati mwingine aliona ile sheria ya kufunga mlango
And to what I believed God had said to me.
ambaye aliamini Mungu alimwambia.
2 years later, God opened that door and I went into missionary training.
Miaka 2 baadaye Mungu akafungua lile mlango naye akaanza kazi ya missionary.
When God sets before you an open door, no man can close it.
Wakati Mungu ameweka mbele yako mlango ulio wazi, hakuna awezaye kuufunga.
Come on. You understand that tonight?
Je, waelewa hilo usiku wa leo?
Hallelujah. Let me say this first thing.
Haleluya. Wacha tukaweze kukwambia vipengele chache.
God is the key holder.
Aha, Mungu ndiye abebaye funguo.
It's Him who holds the key.
Yeye ndiye aliye na funguo.
It's Him who can put it in the lock and turn it.
Maandiko sema kwamba anaweza ikafungua na akafungua.
It's Him who can open the door.
Anaweza fungua mlango
And we just have to step through.
ambaye imetupasa sisi kuingia ndani.
Come on. God is the key holder.
Mungu ndiye abebaye funguo.
Amen.
Amina.
It is our God who holds the key of the kingdom, the key of David.
Aha, Mungu wetu ndiye abebaye funguo, funguo za Daudi.
Christ is the Davidic Messiah
Aha, Kristo ndiye Mesaya halisi
with authority, control, entrance to the kingdom.
aliye na mamlaka ambaye aliye na mamlaka ya ufalme.
He has the key to future.
Yeye ndiye aliye na funguo za maisha baadaye.
Let's look at 2 Corinthians 4, a couple of verses here.
Wacha tuangalie Wakorintho wa pili 4.
2 Corinthians chapter 4, verses 6 and 7.
Aha, Wakorintho wa pili 4, 6 na 7.
And I read it to you. For God who said, "Let light shine out of darkness,"
Aha, mstari wa 6. Kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani,
made his light to shine in our hearts
ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu,
of the knowledge of God's glory
atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu
displayed in the face of Christ.
katika uso wa Yesu Kristo.
But we have this treasure in jars of clay
Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo,
to show that the all-surpassing power is from God and not from us.
ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala sio kutoka kwetu.
He has the power to future.
Yeye ndiye aliye na funguo ama na nguvu ya maisha ya baadaye.
He has the key to release.
Aha, yeye ndiye aliye na funguo ya kuachilia.
Amen.
Amina.
He has the key to prosperity.
Yeye ndiye funguo ya mafanikio.
He has the key to purpose.
Yeye ndiye funguo ya kile kinachostahili.
Let's have a quick look at some verses in Isaiah.
Wacha tuangalie tena kitabu cha Isaya.
This is Isaiah 46.
Isaya 46
And just a couple of verses 9 and 10.
kuanzia aya yake ndogo 9 na 10.
And we're thinking here, He is the key to purpose.
Aha, yeye ndiye aliye na funguo ya kile kinatupasa kufanya.
Remember the former things, those of long ago.
Aha, kumbukeni mambo ya zamani za kale,
I am God and there is no other.
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
I am God and there is none like me.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
I make known the beginning from the end.
Ninatangaza mwisho tangu mwanzo,
From ancient times what is still to come.
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
I say my purpose will stand,
Nikisema shauri langu litasimama,
and I will do all that I please.
nami nitatenda mapenzi yangu yote.
He's the key holder
Yeye ndiye abebaye funguo
to the purpose in your life.
kwa shauri katika maisha yetu.
And he says to you tonight, my purpose will stand in your life.
Na anasema Na anasema usiku wa leo, shauri langu litasimama katika maisha yako.
Tell the person next to you, God's purpose will stand in your life.
Nataka ukamgeukie mwenzako umwambie kwamba shauri la Mungu litasimama kwa maisha yako.
Come on. Come on. Tell the person next to you, God's purpose will stand in your life.
Mgeukie mwenzako mwambie shauri la Mungu litasimama kwa maisha yako.
So, hallelujah.
Haleluya.
Come on. Come on. What he opens, no one can shut.
Kumbuka kile Mungu afunguaye hakuna awezaye kuifunga,
And what he shuts, no one can open.
na kile afungaye hakuna awezaye kufungua.
Know this tonight.
Fanya hili usiku wa leo.
Our God is in the business,
Mungu wetu yuko katika biashara.
divinely,
Aha, biashara ile ya kipekee.
irrevocably,
Aha, ile ya kipekee.
sovereignly,
Aha, ile ya kipekee.
opening and closing doors.
Ile kazi yuko katika biashara ya kipekee ya kufunga na kufungua milango.
It's his divine prerogative.
Aha, ako na ile kazi ya kipekee.
In Romans 9 and 17 it says this.
Katika Warumi 9:17 maandiko yasema hivi:
For the scripture says to Pharaoh,
kwa maana maandiko yasema kwa Farao,
I raised you up for this very purpose.
nilikuinua kwa sababu ya shauri hii.
God raised Pharaoh up for his purpose.
Mungu alimuinua Farao kwa sababu ya shauri.
Pharaoh thought he was the king by his own choice,
Farao alidhani yeye ndiye mfalme kwa sababu zake.
by his own power, by his own hand.
Alidhani yeye ni mfalme kwa nguvu zake na uwezo wake,
But he wasn't. It was God who raised him up for his purpose.
lakini si yeye, ila Mungu alimuinua kwa sababu ya shauri ya Mungu.
And God says that I might display my power in you,
Maandiko yasema ili nikaweze kudhihirisha nguvu zangu kupitia wewe,
and that my name might be proclaimed in all the earth.
ili jina langu likatangazwe ulimwenguni kote.
An ungodly ruler in the hand of a sovereign God
Aha, yule mfalme ambaye hajaokoka, si muumini, lakini anatumika kwa shauri la Mungu,
became an open door
akawa mlango ulio wazi
to release God's people.
kuachilia wana wa Israeli, watu wa Mungu.
God can raise up
Mungu anaweza akamuinua
an ungodly employer,
mtu yule aliyeajiriwa, mwajiri asiyekuwa na muamini Mungu,
an ungodly man or woman,
asiyeamini mume ama mke,
and use him or her
na kumtumia yeye
to release you in things that you're praying for.
kukuachilia ama kukufungua kwa yale unayoyaombea.
Come on. Come on.
Aha.
God is in the business of opening the doors.
Mungu yuko mbioni katika biashara ya kufungua milango.
God is in the business of making a way for you.
Mungu yuko katika biashara ya kufanya njia kwa ajili yako,
And He's not limited by your circumstances.
na yeye hazuiliwi na hali unazopitia.
He will raise up a Pharaoh if he has to,
Kumbuka, atamuinua Farao hata kama lazima amtumie, ili maisha yako yakabarikiwe.
so that your life is blessed. Come on, can you say amen?
Je, unaweza sema amen kwa hilo?
Can you say amen to that?
Waweza sema amen kwa hilo siku ya leo?
Hallelujah.
Haleluya.
In Acts 16, let's jump over to Acts 16.
Wacha tuangalie Matendo ya Mitume 16.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm jumping all over the place, but I hope the scriptures that I'm reading is speaking to your heart.
Tunarukaruka kwa maandiko, lakini tunatumai hizi maandiko zinakunenea wewe katika moyo wako.
God, through His Spirit, The door to them preaching in Bithynia.
Aha, Mungu katika roho wake akafunga mlango ya kina Paulo kwenda kuhubiri kule ambako wametaja,
And opened the door to Macedonia.
Na akafungua mlango kule Macedonia.
So let's read the verses.
Aha, wacha tukaweze kusoma andiko kadhaa hapa.
Paul and his companion traveled throughout the region of Phrygia.
Aha, andiko sema katika Matendo ya Mitume 6:16 wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia.
Okay, and Galatia.
Aha, na Galatia,
Having been kept by the Holy Spirit
wakikatazwa na Roho Mtakatifu
from preaching the word in the province of Asia.
Wasilihubiri lile neno katika Asia.
When they came to the border of Mysia,
Walipofika kukabili Misia,
they tried to enter Bithynia,
wakajaribu kuenda Bithinia,
but the Spirit of Jesus would not allow them to.
Lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
So they passed to Mysia
Wakapita Misia
and went down to Troas.
Wakateremkia Troa.
And during the night,
Paulo akatokea na maono usiku.
Paul had a vision of a man of Macedonia
Aha, Paulo akatokea na maono usiku, alimwona mtu wa Makedonia
standing and begging him,
amesimama akimsihi, njoo huku tusaidie, njoo huku Makedonia tusaidie, njoo Makedonia tusaidie.
"Come over here and help us. Come over here and help us. Come over here and help us." God stopped them going this way.
Mungu aliwaambia enendeni upande huu.
He shut that door.
Alifunga mlango wa Bithinia,
And he opened this door and said, "Go that way."
akafungua wa Makedonia, akamwambia enendeni upande huu.
Bithynia is modern day Turkey.
Bithinia ni Turkey nyakati hizi.
And Macedonia is modern day Greece and Bulgaria.
Aha, na Makedonia kwa sasa ni Greece, na hiyo ambayo nyingine amesema.
Understand this, God opens doors in our lives according to His purpose.
Kumbuka uelewe hii kwamba Mungu yafungua mlango sawasawa na mpango wake,
According to the season He has ordained for us.
Aha, sawasawa na zile majira ambayo ametuandalia.
So here's the question.
Swali la kwanza kwenu,
Is God changing your season?
je, Mungu anabadilisha majira yako?
He says, "I don't want you to go to Turkey.
Anasema sitaki uende Turkey,
I want you to go to Greece.
nataka uende Greece.
I don't want you going there.
Sitaki uende huku upande mwingine, nataka uende upande huu mwingine,
I want you going here." Because that Macedonian call comes from God.
kwa sababu wito wa Makedonia unatoka kwa Mungu.
Come over here and help us.
Njoo huku Paulo Makedonia tusaidie, njoo huku Makedonia tusaidie.
Come over here and help us. God is saying in the middle of your life, "Come over here and help us."
Mungu yuasema katikati ya maisha yako, njoo huku utusaidie.
We must be careful to hear Him
Lazima uwe makini kumsikiza Mungu
so that we don't try to open a door
ili tusiweze kufungua milango
that God Himself has closed.
ambazo Mungu mwenyewe amezifunga.
Paul was in the purpose of God,
Paulo alikuwa katika mpango wa Mungu.
called according to God.
Paul alikuwa sawa na wito wa Mungu.
He was absolutely certain he was going the right way with God.
Shetani akaona Paulo anaendea njia sawa na Mungu,
And then God says, "No, not that way.
naye Mungu akamwambia si upande huo, ni huku.
This way." Are you open to that tonight?
Je, umejifungua kwa sababu ya hilo usiku wa leo?
Are you open to God changing the direction you think you should go in
Je, umemfungulia Mungu nafasi ya kukuongoza upande unapaswa kuenda
into the direction that's His purpose?
katika ile upande wa mapenzi yake?
That's where the blessing lies.
Aha, hapo ndipo baraka yapo.
So many of the saints
Wakristo ama waumini wengi
miss the blessing of God
wakati mwingine hawapokei baraka za Mungu
because they're walking along like this,
kwa sababu wanatembea hivi
but saying, "Speak to me, Lord.
Na wanamwambia Mungu tunenee, ila wameweka mkono kwa masikio,
Speak to me, Lord."
ninenee Mungu.
When in fact they're not really listening.
Wakati ambao Mungu yuko tayari.
So they keep going in this direction.
So hawa wanaendelea kwenda upande wao, naye Mungu anataka wakafanye hivi.
And God wants to do this. This is the way.
Huku ndiko unapaswa uende, huku ndiko, hapo ndipo baraka za Mungu zipo,
This is the way. That's where the blessing of God is. Because when you do that, you align your life with His purpose.
kwa sababu unapofanya hivyo wewe unajiweka sawasawa na mpango wa Mungu,
And God can do nothing else except bless you
naye Mungu atakubariki kwa sababu umefuata njia zake,
when you're moving according to His purpose.
unapoenenda sawasawa na mipangilio yake.
Amen.
Amina, amina, haleluya.
Amen. Hallelujah. Sometimes our open door is all in the timing.
Wakati mwingine milango yaliyo wazi yapo katika wakati wa Mungu.
For myself, I had to wait another 2 years
Kumbuka Pastor Nick ilimbidi angojee miaka 2
while God dealt with my heart
ili Mungu akaweze kuhudumia moyo wake,
before I could possess His promise.
kabla yeye hajaweza kumiliki zile baraka.
And His promise was, behold, I have set before you an open door.
Na zile baraka zilikuwa, tazama nimeweka mlango mbele yako ulio wazi.
You see, the promise was still valid.
Je, unaona hizi baraka?
And whatever God has said to you last year is still valid.
Kile ambacho Mungu alikwambia mwaka jana bado kinakubalika.
It just may be that our timing is out.
Pengine majira yetu yako nje,
The promise has not been undone.
lakini ile ahadi bado haijakamilika,
It's not been taken away.
haijaondolewa.
It's just a case of your timing at the moment isn't His timing.
Shida tu ni kwamba majira yetu si majira ya Mungu.
If we don't grasp that, we're going to get frustrated while we wait.
Tusipopokea ama kutembea katika majira ya Mungu, tunaenda kushindwa.
We are going to be saying to God, Lord, what are you doing? What are you doing?
Tunaenda kumwambia Mungu, mbona hulifanyi? Ni nini unafanya?
God may say, I made your promise.
Mungu huenda akasema nilifanya ahadi,
But when that promise comes into reality,
lakini hiyo ahadi itakapokuja timia,
it's in my time, not your time.
ni itatimia kwa wakati wangu, ila si kwa wakati wako.
Do you understand that?
Je, waelewa hicho?
Our timing can be out.
Majira yetu huenda yakawa nje.
Turn over to Psalm 27.
Wacha tukaweze kuangalie Zaburi 27. Zaburi 27.
This is Psalm 27.
Zaburi 27.
Let me read one verse out of here.
Nataka tukapate kusoma andiko moja tu hapa.
This is David during a very difficult time,
Huyu ni Daudi wakati majira yake yalikuwa mabaya sana,
when he's gone from hero to zero.
wakati anaenda anapitia milima na mabonde,
People are speaking against him and accusing him of all sorts of things.
watu wananena kinyume na yeye na kumwongea vibaya maneno ambayo si sawa.
So at the end of this psalm, this is what he says.
Mwisho wa Zaburi 27 hivi ndivyo isemavyo.
I remain confident of this.
Mstari wa 14, umngojee Bwana uwe hodari,
I will see the goodness of the Lord in the land of the living.
nami nitaona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. Hiyo ni mstari wa 13.
It's not the goodness stored up for me in glory.
Hakuna kile ambacho amekificha katika utukufu wake.
It's the goodness of God now, today for me.
Ni utukufu wa Mungu au uzuri wa Mungu leo kwa ajili yangu
In the land of the living.
katika nchi ya walio hai,
In the land now.
katika nchi ya walio hai.
Wait for the Lord.
Mngojee Mungu.
Be strong and take heart.
Uwe hodari na uwe na moyo mkuu, na ukamngojee Bwana.
And wait for the Lord. David's faith speaks to his faith.
Imani ya Daudi yamnenea na kumwambia ngoja, ngoja.
It says, wait, wait. Now, I have to say, I'm not good at waiting.
Naweza sema hata mimi si mzuri kwa kungoja.
If there's a chink in my armour, it's that I'm not good at waiting.
Sisi hapa juu si wazuri kwa kungoja.
Ask my wife, she will tell you.
Mke wake wakati mwingine anaongea ongea, lakini mchungaji si mzuri kwa kungoja.
So when my faith speaks to my faith,
Wakati imani yake yanenea imani yake
it says, Nick, wait on the Lord.
na kumwambia Pastor Nick, Ngojee Mungu.
I say, I'm not good at waiting.
Naye anasema hapana, mimi si mzuri kwako kungoja.
I don't want to wait.
Mimi singojei.
Nick, wait on the Lord.
Pastor Nick, mngojee Mungu.
I don't want to wait. I can't stand waiting.
Sitaki kungoja, nimechoka kungoja.
And my faith says to my faith,
Na ile imani yake inanenea imani yake.
Nick, wait on the Lord.
Pastor Nick, kamngojee Mungu.
Speak to your faith.
Ongelesha imani yako.
Get yourself in front of a mirror.
Enenda mbele ya kioo, ukajitazame pale
Look at yourself and speak to your own faith.
na ukanenee imani yako pale,
And say to yourself, wait, wait, wait on the Lord, wait on the Lord.
na ujiambie katika ile kioo, ngojea, ngoja, mngojee Bwana.
Don't wait in the sense of, oh well, what will be, will be.
Usingoje kitakachokuja kikuje tu, hapana.
Wait with expectancy.
Ngoja na matarajio.
Wait expecting God to say something, do something for you.
Ngoja, ngoja ukimtarajia Mungu aseme kitu na afanye kitu.
Wait with that fullness in your heart,
Angoje na matarajio moyoni mwako,
saying, Lord, you made me a promise.
ukisema Bwana ulinifanyia ahadi,
And I'm waiting on that promise becoming a reality in my life.
nami nangojea ahadi hiyo iwe ikuje itimie kwa maisha yangu.
So speak to your faith
Nenea imani yako.
and say, wait.
Na uiambie ngoja,
And do what David said, this, I will see the goodness of the Lord
na ufanye kile Daudi alichosema, nami nitauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai.
in the land of the living. Hallelujah.
Haleluya, amina.
Amen. Come on. Come on. Here's the thing. Sometimes an open door is to deal with an impossible situation.
Wakati mwingine milango yaliyo wazi yanatukabiliana na mambo ambayo hayawezekani.
It's a God-given opportunity in the midst of impossibility.
Ni nafasi ambayo Mungu ametupatia katikati ya yasiyowezekana.
Let's look at 2 Kings.
Wafalme wa Pili tukatazame pale.
And it's chapter 4, verses 14 to 17.
Wafalme wa Pili, sura ya 4 14,
Chapter 4, verses
sura ya 4 14 mpaka 17.
14 to 17.
Wafalme wa Pili, kumbuka.
Elisha the prophet had been staying with a Shunammite woman.
Elisha yule nabii amekaa tena sana kwa mwanamke Mshunami.
And she looked after his every need.
Alikuwa amekaa pale yule mwanamke akimtwamia.
And Elijah says this, what can be done for her?
Elisha akasema, basi atendewe nini?
And Gehazi, his servant, said, she has no son,
Gehazi mjakazi wa Elisha akasema, hakika hana mwana na mume wake ni mzee.
and her husband is old. Then Elisha said, call her.
Elisha akamwambia Gehazi, nenda kamwite.
So he called her, and she stood in the doorway.
Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni.
About this time next year, Elisha said,
Elisha akamwambia, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwanao mkononi.
you will hold a son in your arms. There's the promise of God.
Hapo hiyo ni ahadi ya Mungu.
No, my Lord, she objected.
Akasema, la Bwana,
Please, man of God, don't mislead your servant.
wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo.
But the woman became pregnant, and the next year, about the same time, she gave birth to a son.
Yule mwanamke akachukua mimba akamzalia mumewe mtoto wakati huo huo kama vile alivyosema Elisha.
God's open doors are often for our impossible situations.
Mungu kutufungulia mlango, anatufungulia mlango katikati ya mambo yasiyowezekana.
The Shunammite woman had her life changed.
Mwanamke Mshunami maisha yake yalibadilishwa.
It took 9 months,
Ilichukua miezi 9
as all you ladies will know,
kama vile yawafanyikia wanawake, na ikaja ikatimia.
but it came through.
Kumbuka hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's go over to Genesis 18.
Acha tena tuangalie Mwanzo 14.
Amen.
Amina.
Genesis 18 and verses 9 and 10.
Mwanzo 14 aya yake ndogo 19.
This is when the three visitors came to visit Abraham.
Hapa ni pale malaika akaja kumtembelea Ibrahimu,
And they gave him
Ujumbe juu ya Sara mkewe.
So this is in verse 9.
Aha, mstari wa 9, samahani, mstari wa 9.
Where is your wife Sarah, they asked him.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo?
There in the tent, he said.
Akasema, yumo hemani.
Then one of them said, I will surely return to you about this time next year.
Akamwambia, hakika nitarudi wakati huu huu mwakani,
And Sarah, your wife,
na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
will have a son. She was 97.
Sara wakati huu alikuwa wa miaka 97.
When God spoke that word into her life,
Wakati Mungu alinenea neno hii maishani,
Abraham was 100 years old.
Ibrahimu alikuwa miaka 100,
And God's open door is for your situation.
naye Mungu akafungua mlango katika hali yake,
It speaks into what's impossible in the natural.
akanena katika ile hali ambayo haiwezekani katika machoni pa mwanadamu.
God can do the impossible.
Mungu ana uwezo wa kufanya yasiyowezekana.
He can change your situation overnight.
Anaweza kubadilisha hali yako katika usiku.
Do you remember the situation with Naaman?
Je, wakumbuka ile hali ya yule Naama?
He came to the prophet, he is leprous.
Alimjia Elisha akiwa una ukoma.
He was the commander of the Lord, of the army of the enemy of Israel.
Alikuwa jemedari wa taifa la Syria walio kinyume na Israeli.
And a servant girl said to him, there's a prophet in our country
Na mjakazi wake msichana akasema kwamba kuna nabii katika taifa letu ambaye ana uwezo wa kukuponya.
who can heal you. So he went to the prophet.
Naye Gehazi, naye Naama akaenda kwa yule nabii.
And the prophet never even came out the door to meet him.
Nabii naye hakutoka kwa mlango kuja kumlaki.
He sent his servant out
Akamtuma Gehazi,
and said to him, go and dip in the Jordan 7 times.
akamwambia, nenda mwambie Naama anaenda jitumbukize Yordani mara 7.
And Naaman's response was this:
Yule Naama jemedari akajibu haya,
are there not rivers not in Damascus, Pharpar, and another river that I can go and dip in there? Why have I got to dip in the Jordan?
akamwambia, kwani hakuna mito mizuri kule kwetu ambao ninaweza kujitumbukiza? Na
His pride rose up.
kiburi yake ikainuka.
He was annoyed the prophet never came out to see him.
Kiburi yake ilikuwa kwamba mbona nabii hakuja kunilaki?
He was such an important person.
Kumbuka Naama alikuwa mtu mwenye heshima.
He thought, surely the prophet will come out, make a big fuss and heal me.
Alifikiri labda nabii anaweza kuja kwa haraka akaifanye kwa haraka akaniponya.
Instead, he was told to go and dip in the Jordan 7 times.
Lakini kinyume na matarajio yake aliambiwa enenda Yordani ukajitumbukize mara 7.
And his servant stepped in to save the day.
Naye yule mjakazi akamwendea Naamani akamwambia vile alivyoambiwa.
And said, my master, if he'd asked you to do something difficult, you would have done it. But what he's asking is easy. Why don't you do it?
Yule Gehazi akamwambia, huyu nabii akikwambia kitu hata kama ni kugumu, nenda ukakifanye, mbona uifanye vile umeambiwa?
His pride almost cost him his healing.
Kiburi yake karibu imzuilie uponyaji.
Because of his pride, he almost didn't do what the prophet said.
Kwa sababu ya kiburi alikuwa anaenda kukosa kufanya vile ameagizwa.
And when he went and dipped 7 times, he came up clean.
Alipoenda akafanya vile alivyoambiwa, akajitumbukiza mara 7, alikuja akiwa sawa,
The leprosy had gone.
ukoma ukatoweka
And he was healed.
na naye akaponywa.
Your God-given opportunity,
Ile nafasi ambayo Mungu amekupatia,
your open door,
ile mlango iliyo wazi,
can be lost
yaweza ikapotea
because of our pride,
kwa sababu ya kiburi yetu, kwa sababu ya kutotii kwetu,
because of our disobedience, because of us saying, Lord, I don't want to do that.
kwa sababu ya kumwambia Mungu, Bwana, mimi sitaki kufanya hiyo.
And God says, this is my open door.
Naye Mungu yuasema, hii ndiyo mlango ulio wazi, hii ndilo ninataka ufanye.
This is what I want you to do. You see that thinking that sometimes we have.
Hiyo ni hali ambayo wakati mwingine sisi huwa nayo.
We react with a wrong heart to God's guidance.
Wakati mwingine tunajifanya na moyo mgumu kinyume na vile Mungu amesema.
Paul was determined to press on
Paulo alikuwa amejitia maanani kuzidi kuendelea akule Bithania,
to Bithynia, and God had to give him a dream
naye Mungu akampa ndoto,
from the man of Macedonia saying, "Come and help us."
akamwona mtu wa Makedonia akimwambia, njoo Paulo katusaidie Makedonia.
Don't let your thinking get in the way
Usikubali vile unavyofikiri ije mbele yako
of God's guidance in your life.
kinyume na vile Mungu yakuongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
An open door is a time-related breakthrough
Mlango ulio wazi ni wakati mwingine ni upenyo wa wakati mbele yako
that gives you a needed change.
inayokupatia mabadiliko.
You see, God's timing is always the right time.
Kumbuka majira ya Mungu ni majira mazuri tena sana.
He doesn't come too early,
Yeye hakuji akiwa amekuja mapema,
and he's certainly never late.
na yeye haji akiwa amechelewa.
Remember when Paul and Silas were in prison?
Kumbuka Paulo na Silas wakiwa prison.
This man read it earlier.
Huyu mtu aliisoma
And suddenly at midnight while they were praising God,
yasema kwamba panapo majira ya usiku Paulo na Sila wakiwa wamsifu Mungu,
all the doors flew open.
malango yote yakawa wazi,
In their case, literally, the doors opened.
na katika ile hali yao malango yakajifungua.
God is into suddenly.
Mungu yeye yuko katika ghafla.
God can do a sudden breakthrough.
Mungu weza akafanya muujiza ama upenyo wa ghafla.
Keep believing and keep praying.
Endelea kuamini na endelea kuomba.
Your sudden breakthrough is on the way.
Ile upenyo wako wa ghafla upo njiani.
Do you believe it?
Je, waliamini hilo?
Do you believe it?
Je, waliamini hilo?
Can I hear you say amen?
Je, nisikie ukisema amina.
God's breakthrough for me is on the way.
Nataka unisikie ukisema kwamba upenyo wangu wa Mungu uko mbele yangu.
I'm going to keep praying. I'm going to keep praying until it comes.
Ninaenda kuzidi kuomba mpaka inijie,
Because I know the promises made to me.
kwa sababu najua ile ahadi aliyonipa Bwana,
And that promise is still valid.
na ile ahadi bado inafaa.
That promise still stands.
Hiyo ahadi bado imesimama,
Because God says, my word will not return to me void,
kwa sababu Bwana yasema neno langu halitanirudia bure,
but will accomplish what I've sent it out to do.
bali litatimiza makusudi yangu.
So whatever God has said to you, it will happen.
Chochote Mungu amekwambia lazima itimie.
God will see to it.
Mungu lazima aione itimie.
God says you can rely on it because that's my guarantee.
Mungu akisema lazima ulitegemee, hilo ni lazima, maana litatendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
God is in it for you.
Mungu yupo kwa ajili yako.
Here's the thing.
Kuna kitu hapa.
In Genesis 18 to 9 to 10 that we read, your circumstances are not his limitations.
Kumbuka Mwanzo ile tuliyosoma yasema kwamba kile ambacho nakipitia si ya mwisho.
Age is no barrier. Come on.
Kumbuka miaka haina kizuizi.
If Abraham's wife Sarah conceived at 98,
Ikiwa Sara mkewe Abrahamu akazaa akiwa 97,
and Moses can be called by God when he's 80,
naye Moses akaitwa na Mungu akiwa 80.
you think your age is a problem?
Je, unafikiri kwamba miaka yako ni shida?
It's not a problem to God.
Si shida kwa Mungu.
It doesn't limit him.
Haimzuilii Mungu.
God doesn't say after you're 70, I can't use you.
Mungu asemi umefika miaka 70 sikutumii.
Just go and retire.
Wewe ndio uretire tu.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
God wants to use you, brother. He wants to use you.
Mungu yataka kukutumia ndugu. Mungu yataka kukutumia maana anasema ni wewe.
Israel saw a sudden breakthrough
Israeli wakaona upenyo wa ghafla.
when David slew Goliath.
Wakati Daudi alimuua Goliathi,
It became God's open door breakthrough for Israel.
ikawa ni upenyo ama mlango ulio wazi ambao Mungu amefungulia Israeli.
And there is no giant in your life that God cannot slay.
Kumbuka hakuna jitu katika maisha yako ambaye Mungu hawezi akamwondoa.
There No Jericho standing in your way
Hakuna Yeriko isimamayo njiani mwako
that God cannot destroy and pull down.
ambaye Mungu hawezi akaleta chini na kuharibu.
Whether that Jericho is your opportunity,
Aha, kumbuka kwamba Yeriko ni nafasi yako.
whether that Jericho is your job,
Hiyo Yeriko pengine ni kazi yako,
whether that Jericho is your future,
pengine hiyo Yeriko ni hatima yako,
even if that Jericho is your family.
hata kama Yeriko ni familia yako.
A hard thing for me to share is this.
Kile ninataka kushiriki na nyinyi siku ya leo ni hili.
When I first got saved,
Wakati Pastor Nick aliokoka siku ya kwanza,
my father wasn't happy.
baba yake hakuwa na furaha.
And when I told him I felt I should go into a missionary training college,
Na wakati alimwambia babake, ninahisi kwenda katika chuo cha missionari,
his response to me was, "Over my dead body."
naye baba yake akasema hilo haliwezekani nikiwa hai.
My father contracted cancer.
Aha, baba yake akafanya juhudi, ikapitishwa mbali, ikakataliwa.
Just over a year later, he died.
Aha, mwaka mmoja uliofuata babaye akafariki.
The year after that,
Mwaka mmoja baada ya babake kufariki,
I went into missionary training college.
aha, mchungaji Nick akaingia katika chuo cha missionari.
And I'm sad to say that it was over my father's dead body,
Aha, naye anahisi chungu akisema kwamba over his father's dead body,
because I loved my father.
kwa sababu alipenda babaye,
And it was hard to see that.
na ilikuwa ngumu kuona hilo,
But yet the purpose of God
kuona ile mipango ya Mungu ikibaki vile vile katika maisha yake.
remained true in my life. That word, "I have set before you an open door,"
Ile neno Mungu alimwambia, nimeweka mlango ulio wazi mbele yako,
did not return to God void,
haikumrudia Bwana bure,
but accomplished what he sent it out to do,
ilitimiza kile Mungu alimwambia akiwa kijana,
even if it meant the removal of my father.
hata kama ilimlazimu Mungu kumwondoa babaye.
I was 18 when that happened.
Alikuwa miaka 18 wakati hilo lilitendeka.
It was hard for me and my brothers,
Ilikuwa ngumu kwake na ndugu zake,
and especially hard for my mother.
na sana sana kwa mama yao.
But God's purpose stood.
Lakini ile makusudi ya Mungu ilisimama,
His promise remained true.
Na ile ahadi yake ikawa kweli,
And that word did not go back to him void.
na ile neno haikurudi bure kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Israel's crossing the Red Sea became an open door for their escape.
Aha, Israeli kupita bahari ya Shamu ikawa mlango ya hao kupenya,
And later the Jordan, the sea became an open door to victory.
na baadaye mto Yordani ukawa mlango wa hao kushinda.
So whether your open door provides an escape for you, or whether your open door provides a victory,
Ikiwa mlango ama bahari ya Shamu ni mlango wako wa upenyo ama ni mlango wako wa ushindi,
God will give a breakthrough.
Mungu atakupatia upenyo.
Trust Him.
Muamini, amuombe, amtafute,
Ask. Seek. Knock on that door.
habisha katika mlango wake.
Father, I'm back again.
Baba, nimerudi tena.
Father, I'm back again.
Baba, nimerudi tena.
Come on. Don't stop knocking.
Usiache kubisha.
Father, I'm back again.
Baba, nimerejea.
Come on, I'm going to keep knocking until you open that door.
Nitazidi kubisha mpaka ufungue mlango.
I'm going to keep knocking until I get that break.
Naenda kuzidi kubisha mpaka nipate hiyo,
Until you give the word.
mpaka unipe neno lako, mpaka ufungue mlango,
Until you open the door. Until what you've said comes to pass.
mpaka kile ulichoniambia kitendeke katika maisha yangu.
In my life, that's what I'm looking for, Lord.
Hiyo ndio kile ninachotafuta.
Come on, Father, open that door.
Baba, ninazidi fungua hiyo mlango.
Jesus tells the story of someone coming and looking for bread in the middle of the night.
Yesu yatuambia historia ya mtu fulani yuaja kwa rafiki yake wakati wa usiku kuomba mkate,
And the guy round the bed said, "We're in bed, I'm not getting up to get the bread."
na rafiki yake akamwambia, niko kitandani na watoto, siwezi kufungulia mlango.
And Jesus said, because they kept asking,
Yesu akasema kwa sababu rafiki yake alizidi kubisha,
because of their audacious boldness,
kwa sababu ya kutochoka kwake kubisha, Yule mpendwa mlango wako ukafunguliwa.
he got up and answered. I want to tell you, God wants your audacious boldness.
Nataka nikwambie kwamba Bwana yuhitaji ujasiri wako wa kuendelea, anahitaji uzidi.
He wants you to come. Father, get up and get me bread.
Baba, inuka unipe mkate.
Father, open the door.
Baba, fungua mlango.
Father, make a way possible.
Baba, weka, fanya njia.
I need the breakthrough that comes from you.
Ninahitaji upendo utokao kwako.
You hold the key.
Aha, Bwana wewe ndiwe una funguo.
Father, you are the key holder.
Baba, wewe ndiwe ubebaye funguo.
Hallelujah.
Haleluya.
God may want to give us a release.
Aha, Bwana anataka kutupatia kilicho kizuri.
What are the open doors in witness and in ministry?
Aha, wakati mwingine kufunguliwa mlango.
An open door is a chance to escape or achieve something in God.
Aha, mlango ulio wazi ni nafasi yako ya kukwepa na kuponyoka.
Sometimes we simply need to escape the routine or the habits that actually have become a self-imposed prison.
Wakati mwingine tunapaswa kukwepa ile hali ambayo imekuwa tabia ambayo imefunga maisha yetu kama gereza.
We can be so attached to routine
Wakati mwingine tunaweza kuwa tumeshikiliwa na tabia ya kuendelea
that we can't change our routine.
ambaye hatuwezi tukabadilisha ile ya kila siku.
We're so attached to doing it this way,
Tumeshikwa kwa kuifanya hivi,
we don't even think about doing it that way.
hatufikirii hata kulifanya tofauti.
Our lives can be so organized.
Maisha yetu inaweza kuwa tu ile vile imeshikwa.
In the West, in Scotland,
Kule Scotland kwao,
many of the people in the church are very organized.
watu wengi kule kanisani kwao ni watu wenye taratibu.
We do this on a Monday.
Wanafanya hii Jumatatu, wanafanya Jumanne, wanafanya hii Jumatano, wanafanya Alhamisi,
We do this on a Tuesday. We do this all day Wednesday. On a Thursday we do this. Come a Friday, that's my day off.
wanafanya Ijumaa, hapo ndipo wanazima.
So don't ask me to do anything on a Friday,
Aha, so usimwambie afanye hii kila Ijumaa kwa sababu yeye hayupo.
because I'm not available. Has God got to change that in you?
Je, Mungu ana uwezo wa kubadilisha hiyo kwako?
Has God got to disturb your routine?
Je, Mungu unaweza kuruhusu Mungu akuje kubadilisha tabia yako?
Has he got to kick you out of habit
Je, anaenda kukutoa katika ile tabia yako ya kawaida?
into living by faith?
Je, anaenda kukutoa na kuleta imani mpya?
Come on. Come on. Are you living in faith or are you living in routine?
Je, unaishi katika imani ama unaishi katika ile tabia kila siku?
Routine looks good because it's comfortable.
Mazoea wakati mwingine inapaswa tutoke, maana inatufanya tusiwe sawa.
I'm comfortable here, Lord.
Aha,
Don't ask me to change my routine.
mimi niko sawa hapa, Mungu usinifanye ama kunisihi kubadilisha tabia.
And God says, get up, get up, and do this.
He, Bwana yasema amuka, amuka ufanye hivi.
But Lord, that doesn't fit with my routine.
Aha, hilo Bwana linabadilisha mazoea yangu.
God says, I'm not interested in your routine.
Bwana anasema mimi sipendezwi na mazoea yako.
I'm only interested in my routine.
Mimi ninapendezwa tu na mazoea yangu.
I'm only interested in my routine.
Mimi napendezwa tu na tabia ya mazoea yangu.
And when your life gets into line with my routine,
Ikiwa maisha yako itakuwa sawa na mazoea ya Mungu,
I can pour blessings on your life
Mungu ataweka baraka katika maisha yako, kwa sababu unafanya kile Mungu anachokitaka.
because you're doing what I want you to do. In Luke 12, it talks about the rich young man.
Aha, Luka mlango 12 yanena kuhusu tajiri kijana
He was captive to his success.
ambaye alishikwa na mali yake.
He built a big barn for all his grain.
Alijenga ghala kubwa ya kubeba vyakula vyake,
Then his crops were so large, he had to build another two barns.
naye akaacha hiyo akajenga zingine mbili.
He says, I'll fill these two barns and then I'll relax
Akasema nitajaza mbili hizi alafu nitatulia na kuweza kufurahia maisha.
and enjoy life and drink and eat and be happy.
Aha, na nitakunywa na kufurahi.
And God said this to him,
Na Mungu akamwambia hii, wewe mpumbavu,
you fool, This night your life will be required of you.
Usiku wa leo maisha yako itachukuliwa.
This man was so focused
Huyu mtu alikuwa ana mtazamo katika ile mafanikio yake,
on his success, but he didn't know
lakini hakujua
that God would
na kwamba Mungu
take his life from him that night.
kuchukua maisha yake kutoka kwake hiyo usiku.
Here's the thing.
Hii ndilo kitu.
Every new day that we have
Kila kitu kilicho nacho
is a gift from God.
ni kipawa kutoka kwa Mungu.
Tomorrow is not guaranteed.
Na kesho is not guaranteed, amesema.
I could leave here tonight, go to bed,
Naweza toka hapo siku leo nikaenda kitandani
and pass away in my sleep.
na uweze kukufa katika usingizi.
You could leave here tonight, walk down the street, have a massive heart attack,
Unaweza toka hapo usiku wa leo ukapitia vichochoro na ukapate pigo la moyo na ukapate kufariki.
and pass away. If God gives you tomorrow,
Ikiwa Mungu atakupatia kesho,
it's a gift.
ni kipawa,
It's a gift. Live for Him.
ni kipawa. Ishi kwa sababu ya Mungu.
So let me ask you a question tonight.
Swali la pili, wacha nikuulize.
What are you captive to?
Je, ni nini imekushikilia kama mtumwa?
Are you captive to earning money?
Je, ni fedha imekushika kama mtumwa?
Are you captive to looking good in the eyes of others?
Je, ni ile kujionyesha mbele ya watu imekushikilia kama mtumwa?
Are you captive to just looking good?
Je, umeshikiliwa na ile tu kujionyesha, kuonekana vizuri?
You know, it's a big thing in Scotland and the UK.
Najua kule kwetu Scotland na UK ni kitu kubwa.
Women are into fashion in a big way.
Wanawake wako katika mambo ya fashion sana.
They love a new dress.
Wanapenda zile mavazi marefu.
Come on. Come on, you know what I'm saying.
Unajua kile ninachojaribu kusema.
They're caught up in that. Caught up in that.
Wameshikwa katika hiyo, wameshikwa katika hiyo.
When God's not interested in the dress,
Mungu wakati mwingine, Mungu apendezwi na mavazi yao.
He's interested in the heart.
Yeye anapendezwa na moyo.
God looks beyond the outside, looks inside to see what you're like.
Yeye anaangalia zaidi ya manguo, anaangalia moyo, kuona kile kilicho ndani.
Will you serve me?
Je, utanitumikia?
Will you put me first?
Je, utaniweka wa kwanza mie?
Then I'll open the door.
Hapo nitakapofungua, hapo ndipo nitakapofungua mlango.
What about us who minister? Myself included.
Hata mimi mwenyewe nikiwa ndani.
Are we subject to criticism
Je, tuko katika ile kukemea wengine ama ile kujigamba?
or praise from others? I know that I sometimes battle
Najua ninapita hata mie,
because the enemy knows where to strike me.
kwa sababu shetani ama adui anajua mahali pa kunipata, pa kunipiga.
Whenever I get up to speak,
Wakati yeye huinuka kunena,
the enemy says to me,
adui huwa anamwambia
"Nick, what are you getting up here for? You've nothing to say."
ati ni nini unataka kusema? Wewe hauna kizuri cha kusema.
I have to battle that all the time.
Na lazima apigane na hicho kila wakati.
He attacks my self-esteem.
Yeye wakati mwingine huja na kupambana na ile ujasiri wetu.
He makes me want to see me like this.
Wakati adui anataka wakati mwingine ajione akiwa mdogo hivi.
When God says, "I am with you, mighty warrior, I am with you."
Wakati Mungu yuamwambia niko pamoja nawe ewe shujaa, niko na wewe.
God says, "I see you like this."
Mungu anasema nakuona hivi.
That's how he sees you.
Hivyo ndivyo Mungu yukwambia.
That's how he sees you.
Hivyo ndivyo Mungu yakutazama.
Because he is with you.
Kwa sababu yeye yuko pamoja nawe.
We must guard our hearts
Lazima tuweze kuchunga moyo wetu.
from being down with despair
Kwa kuweza kuletwa chini na ile hofu,
or up from a sense of success.
ama kwa ile kuendelea kwetu.
Pride is always dangerous ground.
Kiburi ni kitu kibaya tena sana,
A quicksand that swallows us.
kile ambacho Tumeza kwa haraka.
And I tell you, preachers and ministers are more prone to it than anyone else.
Na ni huo ninaambia wachungaji na wale wanaohudumu ya kwamba kiburi huwa inawatafuta tena sana zaidi ya wote.
Partly because the saints put them on a pedestal.
Ni kwa sababu wako juu, kuna mahali nataka iwaweke.
And then pride can enter in.
Wakati wako juu, kiburi hutaka kuwaingia.
We must guard our hearts.
Lazima tulinde moyo.
But the opposite of that
Na sababu ya hiyo ni kwamba
is low, really low self-esteem.
ni kwa sababu ya ile ujasiri ama kujiamini,
Because that can be a quicksand in our lives as well.
kwa sababu hiyo huweza ikawa mwanguko mkubwa.
We either think too much of ourselves
Tumejawa na sisi,
or we think too little of ourselves.
ama tunafikiri tuko wadogo.
Paul says, have a right view of yourself.
Paulo yuasema uwe na mtazamo mzuri juu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Paul stayed in Ephesus because a great door for effective work had opened for him.
Paulo asema kuna mlango nimefunguliwa, japo kuna wengi wanipingao.
It was an opportunity.
Ilikuwa ni mlango amefunguliwa na anaona nafasi.
And he seized that opportunity. Are we prepared to change our plans when an opportunity arises?
Je, tuko tayari kubadilisha mipango yetu wakati kuna nafasi?
I'm not an educated man.
Pastor Nick anasema yeye si mtu msomi sana.
But there's a saying in Latin,
Anasema anajua kidogo.
and it's carpe diem.
Aha.
Carpe diem.
Carpe diem.
Okay?
Aha.
And it means seize the moment.
Hiyo carpe diem yamaanisha kwamba shika siku.
So I say to you tonight,
Nami ninakwambia hilo usiku wa leo.
carpe diem.
Carpe diem.
Carpe diem.
Carpe diem.
Come on, seize the moment. Seize the moment.
Shika siku, shika siku.
The moments in God, seize it.
Shika siku ama kile Bwana amekupa.
Say to the person sitting next to you, carpe diem.
Mwambie aliye karibu na wewe, mwambie aliye karibu naye, shika siku.
Carpe diem to you, my brother.
Carpe diem to you.
Carpe diem to you.
Shika siku wewe.
Seize the moment.
Shika hiyo nafasi.
And we say is enough
Na sisi husema yatosha.
to change our plans at the Holy Spirit's bidding.
Kubadilisha mipango yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
He who holds the keys
Yeye ndiye abebaye funguo,
opens and closes at his sovereign heart's desire
afunguaye na afungaye sawasawa na moyo wake,
and in his time.
na kwa wakati wake.
He is never late.
Yeye huwa hachelewi.
So if you're still waiting,
Nawe kama bado wasubiri, subiri katika imani.
wait in faith. Speak to your faith.
Nenea imani yako,
Because that word that God gave you
kwa sababu neno Mungu alilokupa
is still valid for today.
bado yafaa hata leo.
Even if He gave you it in 2024, it's still valid in 2025.
Hata kama likupa mwaka jana, bado linafaa mwaka huu,
Because His word will never return to Him void,
kwa sababu neno lake litamrudia bure,
but will accomplish what He sent it out to do.
bali litatimiza kile alichokusudia.
It will come.
Itatimia, itatimia.
Will come. Wait for it. In faith, come and knock.
Litatimia. Wewe njoo katika imani ukabishe.
Wait for it. Believe God. Say, Lord, I'm standing on your promise because you said it to me and I'm expecting it.
Amini Mungu, mwambie ninasimama katika ahadi zako, maana ulisema nikungoje.
I'm expecting it.
Aha.
What are you expecting? Come on.
Je, ni nini watarajia?
Come on, you servants of God. My brothers and sisters in Christ.
Ndugu zangu na dada zangu, matarajio yenu wapi?
Come on. I know your deeds.
Najua kazi yako.
See, I have placed before you an open door
Tazama, nimeweka mbele yako mlango ulio wazi, ambaye hakuna awezaye kuufunga.
that no man can shut. I know you have little strength,
Najua una nguvu kidogo, lakini umeichunga neno langu, nawe hujalikana neno langu, jina langu.
yet you have kept my word and have not denied my name. He sees your deeds.
Aha, nimeona kwamba Mungu yuwaona kazi yetu.
He sees your little strength.
Ye anaona nguvu yetu kidogo,
But he sees your faithfulness.
Na pia anaona imani yetu kwake.
And I beat you to witness.
Aha, ambaye yeye ni mshahidi.
Here's the truth.
Kuna kweli fulani hapa.
When God sees you doing your part,
Wakati Mungu anaona unafanya upande wako,
developing what He's given you,
ukifanya kile ambacho amekupatia,
then He will do His part
naye Mungu atainuka kufanya sehemu yake
and open the doors.
Na afungue mlango.
Come on. You're in a covenant relationship with a covenant-keeping God who makes covenant promises to you.
Wewe upo katika agano na Mungu wa agano, na yeye anayefanya vitu kimaagano.
I love this quote from Charles Swindoll.
Anapenda hili quote kutoka kwa Charles Swindoll.
We're all faced with a series of great opportunities,
Nasema wakati nyuso utazama zile nafasi ambazo zimekuja,
brilliantly disguised as impossible situations.
Anasema hizo nafasi wakati mwingine huja kwa njia ambayo hauwezi ukajua.
Your impossible situation
Ile hali ambayo ni ngumu, unaona haiwezekani,
is God's opportunity
ni nafasi ya Mungu
in your life tonight.
katika maisha yako siku ya leo.
Come on, let's stand together. I want to pray.
Nataka tukaweze kusimama, tunataka tuombe.
Come on.
Simama kwa miguu yako kila mmoja.
Let's pray together.
Nataka tuombe pamoja.
This is what I want you to say.
Ninataka urudie nyuma yangu.
Father, help me to see
Mungu nisaidie nione
that these impossible situations are opportunities in your hands. And tonight, I receive your opportunities.
Tonight I receive the opportunity.
I receive your open door.
I receive the open door.
I stand on the promise you gave me,
I stand in the promise you gave me,
and it will not return to you void.
and it will not return to you void.
In the meantime,
In the meantime,
I'm waiting to see it come to pass
I'm waiting to see it come to pass In faith.
in faith. And tonight, I knock the door with you.
And tonight, I knock the door with you.
Father, open the door.
Father, open the door.
Father. Maybe that was an answer. Father, I open the door. Open the door for me.
Bwana, open the door for me.
Open the door for Amen.
Amen.
Please have a seat. Thank you.
Naweza pata kuketi.
Thank you for listening.
Asanteni.
The Lord bless you.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Amen.
Bwana wabariki.
Amen.
Amina.
Bless God. Thank you.
Tunamtukuza Mungu.
Thank you, brother.
Simama tu kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako tu, mwambie Bwana, napokea neno lako, nakubali kutii sauti yako, maana njia moja ambayo Mungu huongea na sisi ni kupitia mafundisho, kupitia neno lake. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu. Hivyo ndivyo Mungu hunena na maisha ya mwanadamu. Na maandiko yanasema, kwa nini kuniita Bwana Bwana, wala hamyatendi ninayoyasema? Hebu tumwambie Bwana jioni ya leo, niko tayari kutenda vile ambavyo umesema, niko tayari kutenda vile ambavyo umesema, niko tayari kutii. Ninapokea neno lako usiku wa leo. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako katika jina la Yesu. Tangaza, ninapokea hilo neno katika spirit yangu, ninapokea. I receive your word. I receive it in the name of Jesus. I receive it in the name of Jesus. And I will obey your word in the name of Jesus Christ. Ibakashenda kapalaza kataria, fungua kinywa chako. Tell him, Lord, I receive your word. Lord, I receive your word. We receive your word. We receive it in the name of Jesus. We receive it in the name of Jesus. We receive it in our hearts, oh God. In the name of Jesus. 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 Yakabaka zakatalakazanda shalababu shalabazukatila rabarazakatalaba shande kepere Arabarabo shanda makatatarika babu shalabaroria rikabaria zanda rabababuzaya.
Rikabarababoshandarabarabozai. Katela baboria. Rika babababoshandarabarabazai. Makatale baboshandarabarabozai. Ikatarika baboshandarabazanda. Lobo sata leba kusha tarabazanda. Lord, I receive your word. Lord, I receive your word. I will obey your voice. I will obey your voice. I will follow your word. I will follow your word. I receive it. I receive it tonight. I receive it tonight. I obey tonight. Ikakashinde kepeleze keteria. Bakushanda rabarabazaya. Ikarababa sheketelebe. Ikarebabo shakatalabarazina. Maketate makusha labazida. Mari bashoka rabazanda. Mtakatifu, fanya maajabu. Oh, Mtakatifu, fanya maajabu. Oh, maajabu ndani yangu, maajabu ndani yangu. Fanya maajabu.
Praise you, Lord. I pray. Hallelujah. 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 Just lift up your hands and tell him, Lord, I love you. I love you forever. I love you forever, Lord. I love you, Jesus. Lekarababashanda rabababashanda. Makata rakatela baboria. Tell him, Lord, I love you. I love you, Lord. Yes, Lord, I love you. More than anything, Lord, I love you. More than anything. Bakashala barabazenda rababaza. Lord, I love you. Tunakupenda Bwana, moyo wangu wakupenda, moyo wangu wakupenda wewe Baba, maisha yangu yakupenda Baba, wastahili Bwana. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Utukufu ni wako. Mwinulie mikono, usichoke tu, mwambie Bwana, ninakupenda. Maisha yangu yakupenda, moyo wangu wakupenda. Ulinipenda nikiwa mwenye dhambi, ulinipenda nikiwa bure. Baba, ninakupenda, nakupenda na moyo wangu, nakupenda na moyo wangu. Katika jina la Yesu utukuzwe wewe Baba.
Mungu wako Bwana, mapenzi yako itimie Bwana, mapenzi yako itimie Bwana.
Asante Yesu, asante mfalme wa amani. Kwa jina la Yesu twaomba na kuabudu, na watu wa Mungu waseme amina. Mpatie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya, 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 haleluya. Naweza ukamgeukia mwenzako umjulisha kwamba imekuwa ya baraka kuwa pamoja na wewe. Salimia mtu mwambie imekuwa ya baraka kuwa pamoja na wewe. Hii ni revival yetu ya kwanza baada ya miaka mingi. Haleluya. So mikutano hii yetu ni miujiza. Sema ni miujiza. Ya, hii mikutano ni miujiza kwa sababu huu ni mkutano wa kwanza baada ya miaka mingi na imekuwa hivi. Si Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe. Inamaanisha kwamba tunaenda sawa sawa. Na kama zangu mwambie tunaenda sawa sawa. Na kwa wale ambao hatujajua, tafadhali tumesharudi kwa Winners Hour. Kwa hivyo next week tunaendelea saa 6:30 mpaka saa 8 kasorobo tuko hapa. So tutakuwa hapa asubuhi kila siku na kila mchana tuko hapa. Kwa wale wanapata nafasi mchana, njoo tujifunze kabisa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na wiki ijayo nimesema nitaanza kufunza kuhusu vipawa vya ufunuo, vipawa ambavyo vina nguvu ya kureveal, vipawa ambavyo viko na nguvu ya kuona kile ambacho kimefichika. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine ni vizuri kufunzwa mambo haya, unaweza jipata kuna kipawa kiko ndani yako na haujui. Haleluya. Na Mungu atakubariki. Nichukue nafasi kuwakaribisha kwa ibada zetu za Jumapili katika jina la Yesu. Jiandae vizuri kwa sababu ya Jumapili tutakuwa hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika saa 7 tuta break for lunch, then turudi jioni by saa 9 ili tukaweze kuaga wageni wetu katika jina la Yesu. Imekuwa furaha kubwa kuwa pamoja na wewe. Asante kwa kukubali wito wetu wa kukukaribisha katika mikutano hii na ukaweza kukuja katika jina la Yesu. Mungu akubariki na Mungu akutende mema na Mungu akutane na haja ya moyo wako. Kufikia hapo tunasema umebarikiwa sana mtazamaji wetu katika jina la Yesu. Kutoka hapa kwetu tunasema tukutane wewe Jumapili katika jina la Yesu. Ibada hizi umekuwa ukiletewa na kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, Fellowship where everybody is somebody. Kwa majina ni Apostle PM Simiyu, Voice of Fire. Kanisa letu la Winners linapatikana Kericho Town, nyuma ya Shipley Supermarket kwa uwanja wa Zoek Driving School. Ukija pale utapata bonga la jumba limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana kwa sababu ya ushirika na tunatiana moyo na kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwake Yesu Kristo. Kutoka hapa kwetu tunakutakia kuwa na usiku mwanana katika jina la Yesu, sema amina.